Tumsikilize afisa habari wa Simba Ahmed Ally akimzungumzia pia Mohamed Hussein Tshabalala kwa maana ya yale ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Inasemekana amefuta pia ule utambulisho wa Simba kwenye bio yake pale Instagram. Hilo ndo ambalo pia lilikuwa linatembea sana, kwa hiyo atatueleza pia kuhusiana na hatma ya mchezaji huyu ndani ya Simba.
Hawapaswi kuwa na taharuki wana Simba. Wanachopaswa ni kutulia na kusubiri taarifa rasmi ya klabu. Ya kweli Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, na zipo juhudi ambazo zimewahi kufanyika kwa ajili ya kumbakisha Mohamed Hussein kunako klabu yetu. Kila mmoja anafahamu umuhimu wake, kila mmoja anafahamu thamani yake, na kila mmoja anafahamu historia njema ya Mohamed Hussein pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo zipo juhudi ambazo zimefanyika kwa ajili ya kumbakisha huyo, lakini lazima wanasimba tuwe tayari kupokea chochote ambacho viongozi wetu wataamua kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kila siku huwa napenda kutoa kauli hii ya kwamba yakifanyika maamuzi kwa ajili ya mchezaji husika, yamefanyika kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa maana maslahi kwa ajili ya klabu na maslahi kwa ajili ya mchezaji, na mchezaji anabaki kwenye klabu husika kutokana na ubora wake, kutokana na mahitaji ya timu, kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo watu wasiwe na taharuki, wawe na subira. Chochote kilicho chema kwa Simba Sports Club na Mohamed Hussein Tshabalala kitatolewa.
E bwana, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza na mwenzetu Abdurazak Majidi kuhusiana na taarifa za wachezaji wawili. Kibu Dennis amekiri yuko kwenye trial kule Marekani na ni taarifa ambayo hata uongozi wa Simba wanaifahamu, lakini kuhusiana na Zimbwe ni kweli mkataba hana na Simba Sports Club. Kwa hiyo swala la kufuta utambulisho ni maisha yake kuamua tu. Kitambaa alichokibeba alivyoivaa Simba moyoni, wangemalizana naye mapema kumpa mkataba mwingine kabla ya kuisha kabisa hivi free, yuko free free, hata sisi Fountain
Ndio nikasema kama
Basi sasa
tunaweza tukamchukua.
mchezaji ambaye mnahisi hatawasaidia,
sio a matter of heshima, kumpa heshima au kufanyaje, sio. So, it's a matter of professionalism. Haiwezekani mchezaji ambaye unamhitaji katika season inayofuata anamaliza kabisa mkataba.
Eti
Sio kama unanielewa vizuri hapo.
nakuelewa maestro,
huyo ni kwa mchezaji ambaye
Anamaliza,
anahitajika ndani ya timu.
unamhitaji kwenye timu,
mnamhitaji. Kwa hiyo mpaka mkataba unaisha, ina maana kuna
Sasa wewe Zimbwe, Simba haihitajiki?
unakwisha na kila kitu kina nini, umeelewa eh?
ulakini hapo, haiwezi tu kuwa kawaida.
Ngumu. Huyu huyu kapteni alishasaini contract siku za nyuma, kuna miezi kadhaa haijamalizika. Unakumbuka Husu? Sio tena, sio mara moja ni. Ushasaini contract. Tunajua baada ya miezi 6 baada nani, kabla mkataba kumalizika kabisa, mchezaji anaruhusiwa kuongea na klabu nyingine kwa ruhusa ya klabu yake. Si umeelewa? Sasa wewe unasubiri mpaka ule muda unaona kuna shida. There's a problem.
Ani unataka unipe picha maestro kwamba huenda Simba pia hawamhitaji kwa ukubwa huo Zimbwe Junior.
Alafu hili unaweza ukasema hivyo possible. Mchezaji anayetakiwa with immediate effect, miezi imebakia kadhaa, mchezaji anapewa mkataba. Huru usubiri ukasema mpaka dakika ya mwisho eti tumemaliza msimu kabisa na mkataba umeisha, alafu unakaa naye chini. Ni huyu huyu kapteni, huyu huyu na wachezaji wengine kadhaa ambao timu ilikuwa inajua kabisa tunaendelea naye, inampa mkataba.
Mapema
Mazungumzo yanaanza mapema.
Lakini pia mkongwe, sometimes kwa sababu ulimsikia pia Ahmed, kuna kitu alikuwa anazungumza hapo kwamba walishafanya attempt, sio, ya kutaka kumbakiza, sio, lakini
Mwisho.
Mkubaliana.
hawakufikia mwafaka. Kwa hiyo inaweza isiwe, it's not the issue ya club pekee, kwa sababu mkataba ni pande zote.
Pande zote mbili.
Yaani lazima kuna sehemu wote mkubaliane, mkutane katikati. Kwa kama hamjakubaliana manake hawezi kusaini mkataba. Sio, na sometimes yes, na sometimes wachezaji wenyewe, sio, wanapenda wasaini dili mpya mwishoni kabisa mwa
If it's that ni fine. If it's that ni fine. Yes.
msimu au mkataba.
yani unaweza kutaka nini labda kunegotiate katikati ya msimu kama kwa sababu inawezekana wakati huu mnataka kunegotiate, club ikawa na edge au club ikawa advantage juu ya mchezaji, sio?
Tubiri kwanza msimu.
Klabu inakuwaje na advantage ya mchezaji? Inawezekana wakati huo mnataka kwenda mezani, mchezaji kiwango chako kiko mpeche mpeche. Kwa hiyo mkienda kuzungumza, ina maana club wanaweza kukupa kile ambacho wao wanahisi wewe unakistahili. Ina maana mchezaji unakuwa huna nguvu ya kunegotiate, lakini labda tukisubiri mpaka mwisho wa msimu alafu wewe ukawa umewaka, ina maana mchezaji unakuwa na advantage ya kunegotiate hiyo deal. Kwa hiyo wakati mwingine lawama zisiende kwa klabu tu peke yake, kwamba bana inaonekana hamjamheshimu. Sometimes hawa wachezaji wenyewe pia wanaomba kwamba bana tukae mezani, mkataba wangu ukishakuwa umeisha.
Kishamalizika.
Mimi ndio bana awali sikuzungumzia sijui discipline nini, heshima sijui nini, hapana. Kila kitu unajua ni professionalism, hamna kitu kingine. Sasa mimi kama ulivyosema, unaweza kama nakuja na kuamkia kila siku au unaniamkia kila siku, kumbe pembeni unaning'onga. Umeelewa?
Inawezekana.
Sio? Lakini wanasema professionalism. Na muelewa Wilson kwamba endapo kulikuwa kuna attempt ambazo zilikuwa zimefanyika mapema, it's fine. Hazijafika, of course, mikataba ni both sides, sio? But mwanzo nasema umebaki mwaka, bado negotiate bana. Tutakuongezea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sio?
Ndio.
Sasa hivi kuna mchezaji gani ambaye kabakiza mwaka? Ibrahima Konate.
Nyumba ya michezo.
Ibrahima Konate wa Liverpool.
Konate pale Liverpool. Real Madrid wamewaambia wachague moja, aje free mwakani au mtuuzie sasa hivi.
Sio? Sio hawasemi wachagua moja. Hawakwambia wachague moja. Wanakuambia tunamhitaji huyu, tunakupa pound milioni 20. Mchezaji anataka kuondoka. Simuelewa? 20 mpaka 25 na hivi, sio? Mchezaji anataka kuondoka, ana force kama bana, mimi natakiwa na Madrid alafu nikatae. Liverpool wakisema utamaliza msimu hapa. Alafu akaanza kumtumia yule sijui nani yeye, wewe unabaki kumaliza msimu. Sasa hapo ni mahusiano baina ya klabu na mchezaji. Mahusiano baina ya klabu na mchezaji.
Na mchezaji.
Lakini mchezaji akishaanza kusema bwana mimi nataka kuondoka, jiulize mara mbili mbili.
Alafu mkongo kuna hii situation nyingine unaona hapa, lawama pia zimekwenda kwa club, sio? Lakini tumesema kwamba inawezekana hawajakubaliana kwa sababu Ahmed ametuambia kwamba walishafanya attempt, sio?
Walishafanya attempt.
Kuna situation nyingine ambayo klabu mara nyingi huwa zinalaumiwa. Yaani kwamba eti kwa nini timu zetu huwa zinatoa mikataba ya muda mfupi? Yaani unasikia 1 year, unasikia miaka miwili, sio? Kwa nini isiwe kama wenzetu labda mkataba sio?
Ya mitatu, mitano.
Again, sometimes inawezekana ikawa ni pendekezo la mchezaji. Mchezaji unaweza ukamuofa miaka mitatu, miaka minne, kama no, sitaki miaka mitatu, miaka minne, nataka miaka hii.
No.
Unajua kwa nini?
Miwili au mwaka mmoja, sawa.
Kwa sababu tutarudi.
EFM.